Mie niko Yanga na bon, niko Yanga, unajua ni Yanga damu.
Mm. Eh.
Mimi ni Yanga damu.
Wewe ni bado upo Yanga.
Ya, Yanga damu, roho yangu iko Yanga.
Mm.
Nani yangu iko Yanga, akili yangu yote iko Yanga, ila mkataba ulimalizika.
Mm. Ah, mkataba ulimalizika.
Ya, ila ni na sababu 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 unajua kama mi nalikuwa kocha wa Yanga zamani, okay?
Eh, sababu zipi hizo? Mm. Yeah.
Na kuna kitu kenye kilikia mkichwa yangu kipindi ile, sijue, unajua kuna mambo ingine yanatokeaka duniani auelewe.
Mm.
Haikuwa tena kikochi, haiko ya kikochi, ni kabisa ya kusema mimi napenda hii timu, naipenda, naipenda sana.
Yeah. Mm. Naipenda Yanga.
Basi sijue Mungu gisa alinitia kwa kupenda timu kama hii, unasikia? Na kwa hiyo ukiangalia nani kitu nalifanya kipindi ile, nadhani duniani haiyatokeaka hayatokeaka, okay.
Ah, ile haijatokea. Mm.
Na mimi na unajua naishi Ufaransa, naoa mwanamke wa mzungu na ndoa yangu ilitafuta kuharibika, kukatika kabisa.
Mm.
Familia yangu ilitafuta
Kwa sababu ya Yanga?
kwa sababu ya Yanga.
Ah, haiwezekani.
Na ndio maana nakwambia hata kama kufuatana na swali yako niko Yanga.
Mm. Mm. Uko Yanga.
Ya, kichwa yangu hakuna timu nyingine Yanga.
Ah,
Hata kama mkataba unamalizika kwanza, niko Yanga. Familia yangu ilitafuta kuharibika sababu gani? Sababu ya ile nalikuwa nafanyizia Yanga, hata mke wangu wa mzungu akashangaa sema, we uko na bazimu.
mm. Mm.
Uko bazimu.
Vitu gani hivyo ambavyo mke akupenda ulikuwa unavifanya Yanga?
No, kulikuwa mavitu yenyewe.
Mm. Au ile ya kutoa hela huku unaweka Yanga.
No, haiko ya kutoa huku kuweka Yanga.
Eh.
Nilikuwa nafanya mavitu kidogo kidogo ya yeye hela.
Ya hela eh.
Mzungu anashangaa sema wewe uko na bazimu, unaenda kutoa hela we coach. Unasikia?
Eh.
Kwa hiyo kitu kama hiyo na naweza kusema kama leo sio tena kusema coach, ni kitu ya moyo, ya moyo.
Mm. Wewe ni Yanga kabisa.
Hata leo nadhani kama hata kama siko tena kumpia, siko mtu wa mpia, sifanye tena nani, umri unaenda, naweza acha mpia, naweza kuwa niko Ufaransa kwangu au niko Kongo kwangu.
Mm. Kongo.
Naweza nikakuwa natoa kusaidia Yanga bila kuwa kocha, bila kuwa nani yoyote. Ni mapenzi tu, sio mambo ya yengine.
Mm. Ah, sasa eh.
Kila mtu, kuna watu wanaza.